Thank you for this opportunity, Lord, you have given us in the name of Jesus to hear your word. We submit to your will under the control of the Holy Spirit of God in the name of Jesus. That, Lord, you might take lead, you might help us, you might assist us in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the word we are going to hear may help us, may assist us in our lives in the name of Jesus. May change our lives and bless our lives in the name of Jesus Christ, O God. We bless you, Lord, in the name of Jesus Christ, my Father. We appreciate and we give you honor in Jesus' name. We do pray in the trust. Amen. Karibuni sana kwa jina la Yesu, tukasikie neno mchana wa leo kwa jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya, nimeokoka. Yesu anatawala maisha yangu. Yesu ni mfalme katika maisha yangu. Yesu ni Bwana katika maisha yangu kwa jina kuu la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Ninaenda kuzungumza neno mchana wa leo ambao inasema kwa Kisungu, the hour you can't expect. The hour you can't expect. Ama saa usioitarajia. The hour that you can't expect. Saa usioitarajia. Saa usioitarajia. Hallelujah. The hour you can't expect. Hallelujah. The hour you can't expect Jesus will come. Saa usioitarajia Yesu atakuja. Ama saa usioitarajia kanisa litachukuliwa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The hour you can't expect Jesus will return and take church home. Hallelujah. Tunaenda kusoma neno mchana wa leo kwa jina la Yesu ambao inatoka katika Luke 12. Luka 12. Luke 12, Luka 12. Inazungumzia kwamba saa usioitarajia, saa usioitarajia kanisa litachukuliwa ama Yesu atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imezungumzia sana mambo ya kurudi kwa Yesu, imezungumziwa sana. Itakuwa kama mwizi. Haleluya. Vile mtu huwa atarajii mwizi kama atamuibia. Yaani hata kurudi kwa Bwana kutakuwa hivyo. Lakini kwetu sisi tumeokoka, tunaambiwa tusiwe hivyo. Haleluya. Tunafaa kujua kwa sababu tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo siku ya Yesu kurudi kwetu sisi tumeokoka, tunaambiwa tusiwe hivyo. Tuwe tunajua. Kwa sababu gani? Biblia imetueleza ishara nyingi za siku za mwisho na mambo yale itakayofanyika siku za mwisho, Biblia imeeleza. Kwa hivyo mtu yote ameokoka anafaa kuelewa ni wakati gani, maana Biblia imetueleza. Isiwe kwetu kama kitu cha kigeni, lakini kwa wale wasioamini basi ikuwe ni kitu cha kigeni ama iwe ni kitu ya kushtukia. Mostly ukiona Biblia imerudia kitu sana, itakuwa hivyo. Lakini inarudia sana huu ujumbe ili sisi tupate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imerudia sana kurudi kwa Yesu kutakuwa kama mwizi vile huwa anafahamia mahali anaiba ama anafahamia nyumba anaiba, watu wasipotarajia. Kama mtu wa nyumba angekuwa anajua mwizi anakuja kuiba, ajue huyo mwizi hawezi iba. Bwana asifiwe. Na hata hivyo ndivyo kurudi kwa Bwana tunaambiwa na Biblia. Na kitu kwanza cha muhimu sana kanisa inafaa kuelewa. Kanisa la Kristo inafaa kuelewa huu ujumbe sana. Bwana asifiwe. Wakati tuko si wakati wa kuzungumzia mambo ya baraka, wapendwa. Baraka zipo na Mungu aliachilia, zipo. Lakini wakati wa kanisa kujitayarisha. Maana saa usioitarajia kanisa litachukuliwa. Saa usioitarajia Yesu atarudi. Haleluya.
Luka 12 mstari wa kuanzia 36. Luke chapter 12 from verse 36. Na tukasome kwanza kwa Kiswahili kwa jina la Yesu. Ninyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. 38. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. 39. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakaokuja mwivi, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. 40. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msioidhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Haleluya. Mstari wa 39 unasema ya kwamba mwenye nyumba angejua mwivi anakuja, mwizi. Tumezoea kusema mwizi, mwizi anakuja, hangelala. Hawezi lala, atakesha. Na hivi ndivyo kanisa, Bwana asifiwe, ama dunia ingejua Yesu anarudi, ingejua Yesu siku anarudi, watu watakesha waone. Wengine watakesha tu waone, lakini si wokovu. Haleluya. Wengine wanataka kuona hiyo event, hiyo vile mambo itakaofanyika, lakini sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukeshe, tukeshe, tukeshe. Maana ya kukesha ni kuomba. Bwana asifiwe. Na maana ya kuomba ni tusije tukaingia kwa majaribu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kukesha, haleluya, ni kuomba. Na kuomba tusije tukaingia katika majaribu ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Kwa hivyo ninasema ya kwamba saa usiyotarajia, Biblia imezungumzia hii jambo sana, Yesu atakuja. Saa usiyoijua Bwana atarudi. Haleluya. Na Biblia imerudia mara mingi mambo ya Yesu kurudi. Haleluya. Imerudiwa mara mingi. Hiyo ni kumaanisha kwamba hili jambo Mungu anataka liingie kwa watu wake, watu wake waifahamu. Ukiona jambo Biblia inarudia mara mingi, huu ujumbe Mungu anataka uingie kwa watu, kwa watu wake wafahamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko imetuambia kwamba tukeshe, tukesheni tukiomba. Maana ya kukesha ni kuomba, na kuomba ni kuomba tushinde majaribu. Bwana asifiwe. Na wakati tuko ni wakati ambao umebadilika sana. Mara mingi unapata mikesha iko, lakini ya kuomba tu Mwenyezi Mungu baraka. Mikesha mingi tunaenda kuomba tu baraka, kupigana tu na mapepo za asili, za kawaida. Bwana asifiwe. Za kuzuia baraka za dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alirudia mara mingi akisema, kesheni mkiomba, msije mkaingia kwa majaribu. Maana kubwa ya Mkristo kuomba. Wacha nikuje kwa huu ujumbe kidogo ndio upate kuelewa. Maana kubwa ama muhimu ya Mkristo kuomba ni asije akaingia kwa majaribu ama dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu kubwa ya Mkristo kuomba asije akajaribiwa na kutenda dhambi. Maombi huwa inasaidia Mkristo kushinda majaribu, kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumepigana sana na mapepo za asili kwa sababu ya baraka za kawaida, lakini kuna baraka ya rohoni moja. Haleluya. Kuna baraka ya rohoni muhimu sana ambao ni uzima wa milele ama kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na safari tunaokimbia kama kanisa, tunakimbia safari ambayo tutaenda kumaliza ni kuingia mbingu ama kupata uzima wa milele. Mbio zetu hapa kanisani sio mbio kama za watu wa dunia. Bwana asifiwe. Mbio zetu wapendwa, tunakimbia mbio tukaingie mbingu tukapata uzima wa milele. Haleluya. Mbio tunaokimbiza ni hiyo. Lakini watu wengi wamepoteza mwelekeo wa mbio. Wameingia kwa watu wa dunia na mbali wangali wameokoka, lakini wameingia kwa watu wa dunia, wanakimbia mbio za watu wa dunia na wameokoka. Haleluya. Ninasema mbio zetu wapendwa ni za kuingia mbingu, ni za kuona uzima wa milele, ni za kurithi ufalme wa Mungu. Lakini watu wameacha hizo mbio, wanakimbia, wameingia kwa watu wa dunia, wanakimbia mbio za watu wa dunia, wa ulimwengu, wale hawamjui Kristo. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ninasema ya kwamba wewe sijui huwa unakesha kwa nini. Maana umuhimu wa mkesha ni tushinde majaribu, tupate nguvu nyingi za rohoni za kushinda majaribu, za kushindana na dhambi. Haleluya. Na vita nyingi, vita nyingi za ulimwengu wa rohoni ziko hapo. Actually ziko hapo sana hapo. Kushindana na dhambi, kushindana na majaribu, kanisa, hapo ndio vita ziko. Haleluya. Lakini watu wanaenda kukesha wapigane na mapepo ya asili ya baraka za kawaida. Si mbaya kupigana na mapepo ya asili hii inayozuia baraka, lakini kuna kitu muhimu sana kama unaweza pigana na kitu kinaitwa kushinda majaribu ama dhambi. Very important. Very important thing. Very important thing. Kitu muhimu sana kushindana na dhambi, kushindana na majaribu. Majaribu ikinja isinje ikakuangusha. Haleluya. Majaribu ikinja ambao ni dhambi huwa zinakuja, usinje ukaanguka. Na hiyo ndio muhimu. Yesu alirudia hii jambo sana akiambia mitume, ombeni msinje mkaingia kwa majaribu. Majaribu ni dhambi, ni mambo za dunia. Haleluya wapendwa, ni mambo za dunia. Na tunaambiwa tukeshe tukiomba, hatuambiwi tukeshe tupigane na mapepo hizi za kuzuia baraka za kawaida, za kukosa kuolewa, za kukosa mke, za kukosa watoto, za kukosa baraka tu, ngari, nyumba, fedha, kazi. Haleluya. Mkesha sana sana ni kushinda majaribu. Ni kushinda majaribu. Ni kushinda majaribu. Biblia inasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu na haki zake sote. Na hayo mengine ya kuongezewa ni si vitu tunahitaji za dunia, tutaongezewa. Lakini kazi kubwa sana Yesu anamaanisha ni tutafute ufalme wa Mungu. Haleluya. Tutafute ufalme wa Mungu na haki zake, na chenye tunataka tutaongezewa. Haleluya. Chenye tunataka tutaongezewa. Kama wapendwa, kama kanisa tutaongezewa. Lakini jambo limelemea kanisa sana. Wanashindwa kutafuta ule ufalme wa Mungu na haki zake, wanatafuta ufalme wa dunia na haki zake. Bwana asifiwe sana. Siku za mwisho, siku za hatari, ambao wapendwa watakutwa kama mwizi vile ukuta mtu akiwa hayuko tayari. Wale watu wameibiwa wanaweza kusema ukweli, hawakuangi tayari.
Na hivyo ndipo Yesu atarudi duniani, siku ama saa usiyoitarajia. Na Biblia imezungumzia mara nyingi atakuja kama mwizi. Kama mwizi. Kama mwizi. Ungejua mwizi anakuja, saa yenye mwizi anakuja, unakaa alert. Ungenoa panga yako. Ungetayarisha michale kama unatumianga uta kama sisi Wakamba. Ungetayarisha michale na uta. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja mundunge moja. Ungetayarisha panga kama Mmeru. Haleluya. Ungetayarisha panga na kuinua, akikuja umkatekate. Ungekaa tayari. Na hivyo ndivyo tunapewa mfano wa Yesu kurudi duniani. Kama unaweza noa panga ukijua mwizi anakuja umkatekate. Kama unaweza tayarisha mishale yako na uta. Unaweza tayarisha silaha ulio nao kwa sababu umejua saa mwizi atakuja. Haleluya. Nao hivyo hivyo ndipo tunaambiwa kama kanisa tukae tayari. Tukae tayari. Haleluya, tujitayarishe. Tukeshe tukiomba. Tusinje tukachukuliwa na majaribu ya dunia na dhambi, tukasongwa na mambo za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaweza kaa tayari, ukijua ya kwamba huyu mwizi anakuja kuniibia, ukae chonjo. Na hata hivyo ndivyo kanisa tunaambiwa tukae tayari. Maana Biblia imetupatia ishara mingi, imetupatia mambo mingi itakayofanyika siku za mwisho, na tumeona ikifanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ikifanyika. Hata kama hatujui hiyo saa, siku hatujui na saa hatujui, lakini ishara tunazifahamu. Maana Biblia imetupatia ishara mingi. Na Yesu akatupatia mifano mingi ya siku za mwisho na mambo itakayofanyika. Haleluya. Na mitume wakatupea pia. Kwa hivyo hatuko katika giza kanisa, na mambo ya siku za mwisho hatuko katika giza kama watu wa dunia vile hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na ufahamu kwa sababu ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 22 mstari wa kwanza unasema ya kwamba Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbingu unafanana na ufalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri la kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi endeni hata njiani, panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya watu wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusini ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe Huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, fungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio cha kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Bwana asifiwe. Yesu ametupatia mfano ya kwamba siku, yaani ufalme wa Mungu vile utakuwa. Yesu anapeana mfano wa wana wa Israeli na mataifa ambaye sisi sio Israeli. Haleluya. Israeli ndio waliomkataa Yesu na wakamuua msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inapozungumzia harusi ni ile siku ambayo tunaita siku ya chama ama siku ya rapture, siku tarumbeta ya Mungu italia na watu wa Mungu wachukuliwe. Haleluya. Hiyo siku watu watakaochukuliwa ni wale watu waliompokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona karamu ya harusi imeandaliwa, kila kitu imeandaliwa. Lakini wale walioitwa walikataa. Maana yake Israeli hawakumpokea Yesu. Israeli walimkataa Yesu. Walipomkataa Yesu wakamsulubisha msalabani. Lakini ilikuwa ni mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa ambaye tunaitwa wageni hapa tulioalikwa katika karamu, mataifa ni sisi tumeokoka ambao si Israeli. Haleluya. Na tutaalikwa katika karamu ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliotumwa kutuambia habari za Yesu Kristo ni wale wahubiri akina Paulo wanaotajwa na Biblia, waliofikisha ujumbe kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukasikia ujumbe wa Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo ndio unaona Biblia inazungumzia hayo mambo. Lakini tulipoalikwa tuliingia, lakini tulipewa mavazi ya harusi. Kuna kitu hapa niweke muhimu. Lakini kuna mtu alipatikana pale hana mavazi ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa tumeokoka kama mataifa na siku ya unyakuzi itakayofanyika, kuna watu ambao hawataweza na wameokoka. Haleluya. Hawataweza maana hawakupatikana na mavazi ya harusi. Hii mavazi ya harusi ni ile vazi ambayo Biblia huwa inazungumzia. Wateule watafalishwa, watakuwa wanang'aa kama nyota ya angani. Bwana asifiwe. Huyu mtu hakupatikana. Ni mfano ya kwamba siku ya harusi ambayo Yesu anazungumzia. Haleluya. Kuna watu watakosa mbingu. Wameokoka. Haleluya. Hawakufanya mapenzi ya Mungu. Hii kitu Yesu ameirudia sana. Mathayo 25. Hii ni Mathayo 22. Imezungumzia mambo ya harusi. Mathayo 25 inazungumzia pia mambo ya harusi. Na ilikuwa na wanawali watano werevu na wanawali watano wajinga. Wote ni kanisa. Kwa hiyo kanisa tumegawanyika kutukuili siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Saa usiyotarajia Yesu atarudi. Saa usiyoijua Bwana Yesu atakuja. Haleluya. Na tunaambiwa tukeshe tukiomba ndio tuwe tayari. Na nimesema maana ya kukesha ni tuombe tushinde majaribu. Si kukuja hapa tu kulala, hapana, ni kuomba. Ni kuomba ushinde majaribu. Majaribu ni nini? Ni dhambi za dunia, ni matendo mbaya, tuyashinde. Wakati tunapojaribiwa na yule mwovu tuyashinde. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu pia yeye mwenyewe huwa anapeana mfano kurudi kwake kutakuwa kama kwa mwizi. Maana yake hiyo saa watu hawajui, watu hawatakuwa tayari. Unaweza soma Mathayo 24 mstari wa 43, utapata alipeana mfano hapo, kuja kwake kutakuwa kama mwizi vile huwa anakuja. Wathesalonike wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 2 na mstari wa 4 amezungumzia kama Kama mwizi. Haleluya. Wa Petro wa pili 3 mstari wa 10 amezungumzia kama mwizi. Ufunuo 3:3 Yesu anazungumzia kurudi kwake ni kama mwizi. Ufunuo 16 mstari wa 15 Yesu anazungumzia kurudi kwake kama mwizi. Inatufundisha nini kanisa? Hiyo saa watu hawatakuwa tayari. Hawatakuwa wanajua. Saa ya Yesu kurudi watu hawatakuwa tayari, watu hawatakuwa wanajua. Kwa hivyo ni kama vile mtu huwa yani siku ya mwizi kuja kuiba, unashtukia tu mwizi ameingia na amechukua chenye alikuwa anakuja kuiba. Kama wale watu wameishi Nairobi kule mitaa ile mbaya, wameshikwa ngeta, wanaweza eleza vile mwizi huwa anakushika ngeta, ukuangi tayari. Kama unajua huyu mtu anaenda kushika ngeta, unajipanga. Unaweza jipanga, hawezi kushika ngeta. Haleluya. Kama unajua mwizi atakuja kuiba nyumba na uko ndani, utanoa panga ama michale, vile sisi hupenda kutumia michale, utajitayarisha, hataweza. No, kurudi kwa Yesu kama kanisa tunaambiwa tujitayarishe. Kama unaweza noa panga yako, ujitayarishe ukate mwizi. Haleluya. Ujitayarishe siku ya Bwana isiwe kama ya mwizi. Isiwe siku ambaye haujui. Haleluya. Isiwe saa ambaye haujui. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ujumbe ni wa kanisa. Huu ujumbe ni watu wa kanisa wajitayarishe. Kwa maana hiyo saa, haleluya, ni saa ambaye hauwezi ukaijua unless ukeshe ukiomba. Biblia imetuambia kwamba watumwa wale walikuwa wanakesha, haleluya, waliweza kusikia sauti ya bwana harusi na wakamfungulia mlango. Hii sauti ya bwana harusi huwa Biblia inazungumzia sauti ya bwana harusi ni tarumbeta ya Mungu. Ni tarumbeta ya Mungu itapigwa hiyo siku, na wale watakaosikia ni wale wanamjua Yesu, wale wako tayari. Unajua watu wengi wanamjua Yesu, si ndio? Lakini wale wako tayari ndio watasikia tarumbeta. Wale waliokufa katika Kristo Yesu kaburini mwao watasikia tarumbeta. Haleluya. Hiyo ni vitu unafaa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu cha maana sana siku tunazoishi. Siku tunazoishi, kama hujasoma Biblia unaweza sema hizi siku za mwisho hata Bwana hakuji. Haleluya. Bwana hakuji, Yesu arudi, dunia itaisha, mtu akikufa dunia yake imeisha. Mtu anaweza sema hivyo. Maana tulianza kumngojea Yesu alipoenda mbinguni. Na hata wa leo tunamngojea. Useme hakuji. Biblia imezungumzia sana kukawia kwa Yesu, kukawia kwa Bwana kurudi. Imezungumzia. Ukiona kitu Biblia imerudia, inamaanisha hii kitu ni cha kweli. Kukawia. Na huku kukawia kwa Yesu kutokurudi duniani, anataka watu wengi waokoke. Yesu vile tunaona kama amechelewa kurudi duniani, anataka watu wengi waokoke. Anataka watu watubu dhambi, waokoke. Kwa hivyo ni huruma za Mungu zimefanya Bwana akae kama anachelewa, lakini anataka watu wengi waokoke wasiende jehanamu. Kule Yesu amesema ni kwa kusaka meno. Si kukawia. Haleluya. Lakini siku ipo ambaye hatuijui. Tarumbeta ya Mungu italia. Tarumbeta ya Mungu ikilia, haleluya, tutapaa juu mbinguni. Na si wote tutapaa, wale ambao tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tuko tayari ndio tutapaa mbinguni. Ndio tutajua saa imefika. Haleluya. Lakini wale hawako tayari hawatapaa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mtu, watu huwa wanajiuliza huyu mtu alipatikanaje katika karamu ya harusi. Haleluya. Watu wengi wameokoka na wafanyi mapenzi ya Mungu. Wakitoka hapa duniani Huwa wanaenda, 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 wanafika kwa gate ya mbingu. Wanaona mbingu ndio hii na macho. Ile Mungu aliyoahidi ndio hii. Hukumu zinafanywa pale. Hukumu zikifanywa pale, basi kama ulifanya vizuri, mlango unafunguka, unaingia. Kama hukufanya mapenzi ya Mungu, mlango hauwezi funguka, unaenda njia ingine. Na wakati utaenda pale, utavalishwa hiyo vazi. Wakati unakaribia pale, unavalishwa hiyo vazi. Haleluya. Lakini vazi iko na madoadoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, ninapoenda kumaliza, ndugu yangu, dada yangu, saa usioijua, Yesu anarudi. Saa usioifahamu, kanisa linachukuliwa. Manake ni nini? Tukeshe tukiomba. Ndio hiyo siku ya Bwana kurudi, tuwe tayari. Maana hiyo saa Biblia inasema hatuijui. Lakini tunaambiwa tukeshe tukifanya nini? Tukiomba. Ndio hiyo siku itakaofika, tuchukuliwe, tuwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo muhimu sana. Bwana harusi ni Yesu Kristo. Mwenye anaolewa ni kanisa. Na huu ni mfano. Vile bwana harusi huwa anaoa bi harusi. Bi harusi ni kanisa. Kanisa ndio bi harusi. Bwana harusi ni Yesu Kristo. Na walioalikwa ambao ni wenyeji ni wana wa Israeli. Na walikataa. Sisi mataifa tukafikiwa na sauti ya wokovu tukaokoka. Kwa hivyo sisi ndio bi harusi. Na hiyo ni sherehe itakayofanyika siku ya unyakuzi. Na siku ya unyakuzi sio siku ya mwisho. Haleluya, sio siku ya mwisho. Ni siku inaitwa ya unyakuzi, siku ya rapture. Siku ya kufurahia. Haleluya. Na wakati huo ndio Mungu ataanza kudeal na Israeli. Israeli sasa hawako katika part ya unyakuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atadeal na Israeli wakati kanisa litachukuliwa duniani. Atadeal na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu sana kukaa tayari. Na kukaa tayari, nimekwambia mpendwa, ni kuomba, kukesha na kuomba. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie, akushike mkono. Uwe na nguvu za maombi, za kuomba, kukesha na kuomba, kushindana na nguvu mapepo ambao Waefeso 6 inazungumzia hao mapepo. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 kuteremka chini, utaona ya kwamba hiyo mapepo ni mapepo mabaya, lakini huwa tunayashinda kupitia maombi. Huwa tunashinda majaribu kupitia maombi. Huwa tunashinda dhambi kupitia maombi. Si kitu ingine. Haleluya. Bwana akubariki, akusaidie kwa jina la Yesu. Acha tukapate kuomba kwa jina la Yesu. Tusimame. Tufunge macho. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru mchana wa leo Bwana, umetusaidia. Tumesikia neno lako. Twajiweka chini ya nguvu zako za Roho Mtakatifu. Bwana, ili neno likawe na manufaa katika maisha yetu, likawe na msaada katika maisha yetu. Wale wanaonisikia, wanaonitazama, Bwana ukawabariki, ukawasaidie, ikapandilishe maisha yao katika jina la Yesu. Tukatende kadiri na neno lako na mapenzi yako katika jina kuu la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakataana na mipango yote ya ibilisi, roho za kutoamini zikapate kushindwa na kuishiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Watu wakawe uhuru kwa kujua ukweli, watu wakawe uhuru kwa kujua neno lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante mchana wa leo, bariki huyo mtazamaji anaonitazama, bariki mwenye anayonisikiliza, bariki washirika mahali hapa katika jina la Yesu. Uinuliwe na upewe sifa kwa sababu unastahili. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba.